Condemn what is happening to our Governor George Natembeya. We want just to give a warning to the government ya kwamba sisi Trans Nzoia hapa tuko na makabila zote, kabila zote ziko hapa 42, na chenye tunaona serikali inajaribu kufanyia gavana wetu ni ile maneno yenye sisi tunajaribu kuona kama political witch hunt. Hii political witch hunt imetokea kwa gavana wetu Natembeya kwa sababu ya msimamo wake ambaye amejaribu kusimamia kwa maneno ya umoja ya Waluhya. Na sisi tunataka tuseme hivi, Kenya mzima kabila zote zinajaribu kujipanga. Tumeona kule kwa Wakikuyu, Wakikuyu wanajaribu kujipanga. Tumeona kule Wajaluo, Wajaluo wanajaribu kujipanga na kiongozi wao ni Raila Amolo Odinga. Tumeona pale Wakalenjin wanajaribu kujipanga na kiongozi wao ni president wetu William Samoei Ruto. Sasa sisi this time round 2027 tumekuwa tukitumiwa na majamii zingine, tumekuwa tukitumiwa na government zingine. Western Region hatujaitoa block yetu tukisema kwamba tunapiga siasa ambayo ni ya umoja. And this time round we were looking for our leader, we were looking for our Luhya community and Luhya leadership, tukisema ya kwamba we want to be united. Tunataka tushikanishe jamii zote za Western Region, ikiwa ndani ni Busia, ikiwa ni Kakamega, ikiwa ni Vihiga, ikiwa ni Trans Nzoia. Na gavana wetu sisi tunaona ile mambo yenye imefanya ashikwe ni kwa sababu ya vile alisimama akijaribu kuuliza maneno ya Nzoia Sugar. Nzoia Sugar is a Luhya community issue. Ile ni issue ambayo inataja umaskini wetu, inataja utajiri wetu, inataja kugandamizwa kwetu. Na aliposimama kidete kusema kwamba maneno ya Nzoia Sugar, kuquestion Nzoia Sugar, ndio tuliona alikuja akachukuliwa. Na tunataka tukashifu wale viongozi wote wenye wanatoka kwa makaunti zingine kukuja, badala mfanye oversight kwa kaunti zenu, mnakuja kufanya oversight kwa hii kaunti yetu. Nyinyi juzi mliona kwa vyombo za mitandao gavana wetu akitishiwa ya kwamba haitafika mwisho huu mwaka kama yeye ameshakuwa impeached. Na tumeona hata haijapita karibu mwezi mmoja, gavana amekuja ameshikwa hapa, ameshikwa kama jambazi, mtu ambaye amechaguliwa na viongozi wote wa Trans Nzoia, mtu ambaye amechaguliwa na jamii zote za Trans Nzoia, kwa sababu gavana wetu alipewa kura na jamii zote za hapa Trans Nzoia. Hakuna jamii yenye haikumpatia kura. Na sisi tumeishi kwa amani sana kwa huu muda wote. Waluhya na Wakalenjin wenye wako hapa hivi Trans Nzoia na Wakikuyu na makabila zingine zote zenye ziko hapa, sisi tumekuwa tukiona tukiishi kwa amani. Lakini hii serikali tunaona mkuwa mnaendelea na style yenye mnataka kutupeleka hivi. Mnataka kuleta sasa jamii zote za Trans Nzoia zianze kupigana. Nataka kuappeal to the communities that zinaishi hapa Trans Nzoia. Let us exercise patience. Tunaona ndio wamempeleka ndani ya koti na tunajua kule kotini ataenda kushinda yale madai yote ambayo amewekelewa, anaenda kuibuka kama mshindi. Sisi tu exercise patience, na after tumemalizana na hiyo patience yetu, sisi tunataka gavana wetu arudi kufanya kazi. Hiyo masiku yenye mmemwekea, mmemfungia nje kwa siku 60. Hiyo ni uamuzi ambaye sisi hatujaona kwa makoti zote. Hapa tu juzi tuliona huyu gavana, huyu Senator Mandago alikuwa na kesi yenye alikuwa ame defraud wale watoto wenye walikuwa wanaenda Finland, na hatukuona pia akifungua kwenda kwa ofisi. Tumeona magavana wengine wakikuwa na cases za corruption, hatujaona wakua hawajafungua kwenda kwa maofisi. Sisi tumeona gavana wetu amefungua asiingie kwenye ofisi. So tunataka tukashifu hiyo kitendo kama Trans Nzoia tumekataa, na ninajaribu kusii Waluhya wote wa hizi Western Region. Tunataka kusema hivi, Kakamega tunasema TAWE. Trans Nzoia tunasema TAWE. Vihiga tunasema TAWE. Busia tunasema TAWE. Na Tawe community na community ya Waluhya nasema tunaenda kubaki kama umoja ya Waluhya pamoja. Na this time round tunaenda kupiga kura. Tunaenda kupiga kura yetu kwa umoja, na tunaenda kusema kwamba Western Region tunaenda kuproduce the one term president.